Toka ianzishwe hii timu, mafanikio yake hadi sasa yakoje? Mmeshiriki mashindano mangapi? Mmechukua ubingwa labda kwenye mashindano mangapi? Maana nimeona kuna vikombe kama vile.
Mimi tulivyoanza hii timu mwaka 2018 zilianzishwa klabu nne. Kuna Balimuni, LSL, Drogheda na River Valley.
Zote ziko eneo moja?
Zote ziko eneo moja. Tulikuwa tunashiriki ligi kwa watu wenye ulemavu mwaka 2018. Wakati huo mimi nilikuwa meneja wa timu ya LSL, unaona ile tuliochukua ubingwa. Kwa hiyo toka mwaka 2018 mimi nilikuwa meneja wa LSL na mafanikio tuliyoyapata, tulicheza ligi mara mbili na mara zote hizo mbili tulichukua ubingwa sisi kama LSL. Lakini mwaka 2018 na 2020 tukacheza ligi. Lakini mwaka 2022 baada ya mashindano ya Kanafu 2021 niliamua kutoka LSL na kwenda katika ile timu ambayo walikuwa wapinzani wetu wakubwa ya Balimuni. Nilipoenda kule kwa sababu mwenyekiti wake ndugu yangu marehemu Nestori nilikuwa naye South Africa, yeye alikuwa amekufa. Kwa hiyo wakaniambia, bwana Mashine, tumeona utendaji wako, tulikuwa tunakuhitaji kutoka LSL, basi hapa uje kuwa mwenyekiti wa Balimuni. Kwa uongozi wako tukishirikiana unaweza ukatuletea mataji kama yalivyochukuliwa. Kwa hiyo hiyo ni makombe yale uliyoona pale, ile wakati ule nilikuwa meneja wa timu ya LSL.